Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba pale mbeleni nilikuwa nimesema ya kwamba siasa ya kikabila ama ya maeneo saa zingine hayatufaidi sana kama taifa, lakini pia ni kwamba hatuwezi epuka ya kwamba eneo fulani labda itakuwa na ushawishi ya mtu fulani ana uungwaji mkono labda kwa wingi ama kuna umaarufu mwingi kuliko labda wengine. Kule eneo la magharibi ambako pia ninatoka kule, mimi ninatoka Bungoma mahali naitwa Chwele, na kwangu ndio tuko na Daktari Mukhisa Kituyi ambaye alikuwa amekaa ng'ambo kwa muda kwa UN. Tuko na hata Mheshimiwa Wetangula ambaye pia pale mbeleni alikuwa na ameonyesha ishara ya kwamba angependa hata kuwania kiti cha urais. Tuko na Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye ameendelea kuwa na umaarufu mkubwa haswa ukiangalia hapa wakati kumekuwa na zile kampeni za hivi majuzi kule Kabuchai na Matungu. Nafikiri alipata umaarufu fulani wakati pia aliweza chama yake ya ANC ilipata kuchukua ile kiti ya Matungu. Lakini kando na hayo, kwanza kabisa kila mtu ako na huru ya kusimama na kuwania kikatiba, kuwania kiti cha urais. Lakini kwangu vile mambo yako katika eneo ya magharibi bado Mheshimiwa Musalia Mudavadi ako na umaarufu kuliko wengine. Ndio tuko na Daktari Mukhisa Kituyi ambaye amekuja majuzi, maana inachukua muda pia kutengeneza jina. Haitawezekana labda umekaa nje kwa muda fulani alafu umekuja, maana wananchi wanakusahau wakati wewe hauko. Sasa ukionekana, itabidi utumie nguvu mingi, ukuwe na mikakati kadha wa kadha ile ambayo itakuwezesha wewe kukuwa na ile ukaribu wa wananchi. Kwa sasa hivi Mheshimiwa Musalia Mudavadi amekuwa katika eneo la magharibi na pia tumemwona akitembea maeneo mengine katika taifa la Kenya. Hivi majuzi amekuwa Mlima Kenya na amekuwa na nafasi ya kutembea na pia amekuwa pale mbeleni naibu wa rais. So ukiangalia ile profile yake unapatikana ya kwamba unaona ya kwamba Mheshimiwa Mudavadi kwa sasa na hata hapa mbeleni vile tunaelekea, nafikiria huenda atakuwa na uungwaji mkono na umaarufu mwingi kuliko wale viongozi wengine ambao pia wana labda ishara ya kuwania. Sijazungumzia upande wa rafiki yangu Gavana Wycliffe Oparanya, ni rafiki yangu sana. Nafikiria pia ako na nafasi ya kuwashawishi wananchi, maanake pia leo utakuwa na kiongozi na baadaye utapata labda kwa kiongozi fulani pia amekuwa overtaken. Kuna viongozi wengine pia ambao watajitokeza. Ninashukuru Mheshimiwa Gavana Wycliffe Oparanya amefanya kazi ambayo ni mzuri kabisa pale Kakamega. Kuna miradi ambayo ameifanya kwa haswa, na ni vizuri pia mtu kama ako na ile hamu ya kujiendeleza, nafikiria sio mbaya.